Habari ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Dragon Tanzania, kilimo cha tunda la mshokishoki kwa lugha ya Kiswahili. Kwa leo tupate historia fupi ya tunda la Dragon ama mshokishoki ama pitahaya kwa jina lingine tokea huko lilikoanzishwa. Tunda la mshokishoki, Dragon au pitahaya, asili yake ni nchini Mexico, Amerika ya Kusini, Ecuador. Pia inasemekana kwamba nchi hizo zinazalisha tunda hilo kusini mwa Amerika. Tunda hili lilianza kusambaa duniani karne ya 19 baada ya Wafaransa kulitoa Amerika ya Kusini na kulipeleka Vietnam ambayo inapatikana Ulaya Mashariki. Tunda hili lilitumika katika matumizi mbalimbali mbali na chakula, lilitumika kama tiba. Lilitibu magonjwa yafuatayo: lilitibu magonjwa ya ngozi, lilitibu magonjwa yote yanayoambatana katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, lilitibu magonjwa ya upumuaji, lakini pia lilitibu baadhi ya magonjwa ya asili yaliyokuwa yakipatikana huko Mexico miaka ya nyuma. Katika maandiko ya kihistoria, tunda hili linafahamika kama ni tunda la kifalme, kwa maana lilikuwa linatolewa kama zawadi kwa mtu yoyote aliyefanya jambo zuri kwenye jamii ya kifalme, ambapo mfalme alikuwa anatoa kama zawadi. Kwa hiyo lilikuwa ni tunda la heshima. Lakini baada ya Ufaransa kulifikisha karne ya 19 nchini Vietnam, tunda hili lilianza kulimwa kwa kiwango kidogo nchini Vietnam mpaka kufikia karne ya 20, Vietnam ikawa ndo nchi inayozalisha tunda la dragon kwa kiwango kikubwa tofauti na nchi zingine. Mpaka sasa nchi ya Vietnam inazalisha asilimia 80 ya matunda yanayotumika duniani kote. Kwa nini lilitumika kama dawa na si chakula tu? Tunda la dragon ni tajiri wa vitamini na madini mbalimbali, lakini pia lina nyuzinyuzi ama kwa Kiingereza zinaitwa fiber, lakini husemekana kwamba linatibu magonjwa ya moyo na linaondoa sumu katika mfumo wa damu, na pia linaweza kurudisha kumbukumbu kwa namna litakavyotumika kulingana na wataalamu endapo mtu amepunguza au kupoteza uwezo wa kumbukumbu, yani lina boost cognition kwa lugha ya Kiingereza. Katika glasi moja ya juisi ya dragon tunapata fiber kiwango cha 5.6 gramu. Hivyo ni tunda lenye nyuzi-nyuzi za kutosha na linafaa kwa matumizi ya chakula. Katika upandaji wa tunda la dragon ni rahisi sana. Upandaji wa tunda la dragon linahitaji nguzo, kwa maana ni tunda ambalo haliwezi kusimama lenyewe. Pia linahitaji samadi, hata iwe kwenye mchanga, alimradi liwekee samadi, maji na nguzo liweze kupanda, litaota vizuri. Samadi linatumia aina zote za samadi, kwa maana za wanyama wote, kondoo, mbuzi, kuku, ng'ombe na kadhalika. Lakini pia tunda hili lina changamoto, ambapo changamoto yake ya kwanza linachanua usiku tu. Linachanua usiku tu, kwa maana ya kwamba wadudu wengi wachavushaji wanakuwa wameshalala. Hivyo linahitaji namna nyingine ya uchavushaji kama kuchavusha kwa kupitia mkono. Video iliyotangulia imeonyesha namna ya uchavushaji. Lakini pia kuna nchi kama za Kenya ambazo wanafanya vizuri katika tunda hili, wanalima nyuki kwa kiwango kikubwa kwenye mashamba ya dragon au mshokishoki, kwa maana nyuki wana uwezo wa kulisubiri ua mpaka litakapochanua usiku. Likishachanua huingia kuchukua poleni, na wakishachukua hukaa nje ya ua, likianza kufunga asubuhi wanatoka na kuelekea kwenye mzinga. Kwa hiyo wana uwezo wa kusubiri ua mpaka litakapochanua usiku. Kwa hiyo ukilima nyuki shambani kwako utaweza kuchavusha kwa kupitia nyuki, tofauti na hapo utaweza kuchavusha kwa mkono. Pia tunda la dragon ni tunda la kitropiki, lakini kwa tafiti mbalimbali duniani linafanya vizuri katika hali za hewa zote na katika ardhi zote, lakini asili yake ni tunda la kitropiki. Video itakayofuata ni video ya uandaaji wa mbegu. Sisi tunapatikana Arusha. Karibuni sana.
Ukitaka kutupata kwa mawasiliano ya namba za simu ambazo zinapatikana WhatsApp na Telegram ni 0713191213, na hiyo ni line ya Tigo, na line ya Halotel ni 0621020286. Tunapatikana WhatsApp na Telegram. Karibuni sana. Kwa yeyote atakayehitaji mbegu, utaratibu wa kuzisafirisha atapewa na maelekezo yote na taratibu za awali za kupanda. Asanteni sana. Baada ya kuona historia fupi ya tunda la Dragon, video itakayofuata ni utambuzi na uandaji wa mbegu ya tunda la Dragon kabla huja kwenda kupanda. Jioni njema na siku njema.